Pole sana kwa kuwaweka without updating you. Sasa tutaanza ku update each and every day. Sorry for not updating you. So it's only that we had a challenge of traveling. Now it has been a while before we prayed together. I want to pray for you. Na after the prayers, I know Mungu atatubless. Ama ni aje? So let's pray. Holy Father, thank you so much for this moment. I'm praying for my fans that you may heal them, for those who are sick. I'm praying for my fans to get jobs, for those who are jobless. I'm also praying for my fans to get anything they desire in their hearts. I know you're the provider. I know you're the one who gives. It is in Jesus' name I pray and believe. Amen. Yes. How are you, my good people? Happy Easter. It has been long, but we thank God that we are back. Eh? We are back and strong in faith. We had a big challenge, as you saw, whereby tulipelekwa place yenye we couldn't know ni wapi, but as a Fund X and the team plus you, my good people, thank you for your support. Now we are back to our feet. Tumerudi. Tumerudi kama eh? Tumerudi like never before. So I want to appreciate you for praying so hard that we come back safe. Now I'm also appreciating you for at least putting your support ile kidogo tukafika. Now I want to narrate a very short story on how we came back. Tumerudi na bado tuko na kazi ya kufanya. No matter how the challenge is, hatuwezi kosa kufanya kazi. Now, last time when we posted, tulikuwa update on our journey back. Our camera iliisha moto. Tulitrek, tulitembea with no joke. Tukatembea, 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 tukapata lift ya gari ingine ilikuwa imeandikwa KZZ. Though ilikuwa lori ya kubeba, I think ni hizo mchanga za kutengeneza that kabarabara that time. Na we tried as much as possible, tuka appreciate, tukaomba hiyo lift, tuka appreciate sana. Though ililemewa kwa mlima. My good people, gari mzee. Mpaka nikaomba Mungu tu anipee gari. Tulifika kwa mlima, ikaanza kurudi reverse. Na ilikuwa number one. Sasa imagine gari kuanza kurudi reverse, huwezi shuka. It was usiku sasa. Eh? Hauna torch, hauna simu, na hapo mahali kulikuwa na hyena, kulikuwa na hizo monkey na maleopard. So issue ni haungetoka nje. Tulikuwa tumefinyana na dere na co-driver wake, mimi na director wangu, but tulisurvive, tukafinyana na hiyo joto, tukang'ang'ana for like 8 hours, usiku mzima, at least atuamkie the following morning tujue the way forward. Juu dere alikuwa na roho safi, tulimshukuru sana juu si kila mtu anaweza kupandisha gari. Wengine wanadhani wewe ni mwizi, wengine wanasema ati imekwama juu uko na maswara. So all in all tuling'ang'ana mpaka asubuhi, tukaona the way forward, tukajua bado tuko kwa ile barabara tu bado. It was like 400 kilometers to the main road. To main road ilikuwa tarmac road. So my people, tena tukaanza kutrek juu sasa sisi hatungetengeneza gari, hakuna mtu ako na experience ya umechanic hapa, Sisi tu ni watu wa piga tu mdomo hapa. Hey, my good people, this thing is good. Though we had that nature, tukatembea tembea. After hiyo lori tukatembea tena, tukapata Probox zile zinabebanga mbuzi, wacha watu, mbuzi.
It's like zilikuwa si za mabandit. Bandit ni lori. Tukapata Probox zile zinabebanga mambuzi kuenda soko. I think ilikuwa siku ya soko, ilikuwa zinaenda kwa soko. So tulioko kwa boot. Juu hiyo haina viti, haina viti. Kitu iko ni boot. Hiyo boot sasa unafinyana na mbuzi. Hiyo mbuzi zinaendaga choo hapo. Mbuzi inakuosha ni kama hujai oga. Mbuzi zinanuka design nyingine ambako unashinda. Where am I in the hell? Eh? What the hell? What the hell? Kizungu kimepotea. So tukang'ang'ana tukang'ang'ana na hiyo. I think mahali walifika ni kwa soko. Whereby tuliona tu ni soko ya mbuzi peke yake. Hiyo Probox mahali ilifika, we had to kushuka. After kushuka, Probox ikaingia kwa soko tena, tukaendelea na safari. So I think that journey tulichukua gari ingine sasa. Ilikuwa ile nasikia hiyo gari ilikuwa inakuwa the only car ama the only vehicle inatoka asubuhi peke yake. Imagine. So kama hakuna kutoka asubuhi ni hivyo. Then bado tukaomba lift. Kulikuwa kunanyesha, so what we did, tukaambia sisi tukifika huko mahali mtafika, tutakuoshea gari. So tusaidieni tu kufika main road. Akasema, "You sure you people? Unajua kutoka hapa ni pesa mingi sana, hata si ya kuosha gari. Kwani mnaoshanga gari na pesa ngapi?" Ambia sasa sisi hatujaenda car wash, hatuna gari ya kuosha, sasa tutaosha aje? Wewe acha tuoshe, hatuwezi jua ni how much. So tukapewa lift bado, though tulisimama. Tulisimama for like 3 hours. Imagine. Hizo distance zote tulikuwa tunapiga piga piga piga, so ilikuwa zimebaki 3 hours ndio tupate get to the tarmac. Inaitwa tarmac, tarmac road, yes, main road. So my good people, it was a very big challenge. After kufika huko tulipewa maji. Huyo dereva alikuwa na roho safi though, tulipewa punishment ya kuosha gari. Sema juu hamjalipa na mko wawili, wewe na director wako. Though hawakumuita director, wewe na mtu wako. Lazima mtuoshe gari. So we had to osha gari for like one hour, then that tukangojea squad ingine, tukasikia sasa hapa mahali mko mnaweza pata gari ya kwenda mahali mnaweza fika. For example, kuna malori mnaweza dandia, kuna bus ya pesa, na kuna wale pia mnaweza simamisha transit, sijui za mzigo. So we had to target hizi za mzigo, tubebwe kama mzigo. We, my good people, hatujai kula but tulikula that day. After kuosha that gari, tukidhani huyu jamaa anatupunish, alitutreat. Ushaipelekwa out, hutoi pesa but umeshiba tu, umepeleka tu tumbo. So that's what we did. Tukaosha gari tukamaliza, tukapelekwa kwa hoteli, tulikula bwana. Hata ukasikia sasa tunaweza bado rudi tu mguu tena mahali tumetoka. Eh? Lakini hiyo tumbo inadanganyanga mtu. Only shiba for a few minutes then tena ianze kuitisha. So hapo ndio tuli confirm na huyu jamaa alitubuyia food, tukamwambia sisi tumetoka mahali hatujui, kwa msitu ndani, na tungependa kurudi home na hatuna fare, tunaweza fanya nini? Na akatupea options za gari tatu ama gari ilikuwa gari ngapi siwezi kumbuka. So kuna ya kwanza inaweza kumbuka yenye ilitusaidia ni transit ya mzigo, of which hiyo tulikuwa tunafaa kubebwa kama mzigo. Imagine mwanadamu, na hizi ndevu zote nabebwa kama mzigo. Hizi niko na ndevu, so tukabebwa kama mzigo. Na gari ingine ilikuwa ya PSV, Public Service Vehicle, ile ya kubeba wasee na unalipa. Remember, hatuna simu, hatuna pesa, ni God tu amekuwa akituguide, so we were guided, bado hatunge access, bado we were led by the spirit tusi access the monetization vehicle, so tukapata the transit.
Guys, hii transit ni kama ilikuwa ime offload mzigo. Design ilikuwa inakuja tu, ulikuwa unashikilia roho. Kwa mteremko inaachilia bwana, inashinda ka private kama uko unashtuka, kai tutafika kweli ama tena tunaenda heaven sasa. Juu shetani unajua akumalizaji bado anakufuatilianga, the more you persist on praising the Lord, shetani bado anakuvamianga. So gari ilikuwa inaachiliwa kwa mteremko mpaka dereva yeye anasema mnashtuka nini? It's a normal thing to him. Yeah, watu wa jaba wenye anakuwa hawaonangi shida kubwa kuliko ingine. But all in all tulifika safe. So I'm here to say happy Easter, hata kama hatukusema happy Easter, na kama sija wa wish, that is my wish, na kama sijasema sitachoka kuwashukuru, acha niseme sitachoka kuwashukuru for your views, for liking, for subscribing and for your love. Si rahisi, I know. And another thing, nimepata call of which we need to solve a certain problem na sijajua. I was just told niende site fulani, kuna madam fulani tajiri anafaa aniambie something. So we also praying that we go there, we have a solution to the problem yenye ako nayo. So my good people, thank you so much. Na this place bado nawakumbusha that we are back. We thank God we are back safe and sound. The problem is kamwili tu kanaweza kataa juu ya zile challenges tumeona huko, kutokula, baridi, then ni afya na change of the climate. But all in all hatutaacha ku do the work of God, na you continue viewing and expect more. Pole sana kwa kuwaweka without updating you. Sasa tutaanza ku update each and every day. Sorry for not updating you. So it's only that we had a challenge of traveling ya kukuja huku. Maybe God willing very soon we will buy something, eh? Four wheels at least itupelekange mahali na iturudishe mbio mbio. So my good people, thank you for watching. Good morning, good afternoon and good evening. Yes, I've said thank you. Now I want to update you on the lady that we went fighting for, Stacy. Before to shoot, tumekuwa na Stacy. We've talked for like 2 hours over the phone. It's only that alikuwa kwa shamba yake leo. Leo ni siku ya soko by the way, na amepeleka product zake. I think amekuwa akimarket her vegetables. Amekuwa akimarket her vegetables, anapanda akienda kuuza kwa market. So she's safe and sound, very strong. Na kama tume exchange afya. For me na feel niko very weak, very very weak, but Stacy ako strong. We won. By the way, we actually won because of your prayers, my good people, and na pia God aliingilia kati, lazima God awe ameingilia kati ili tukashinda. So tukiangalia the mganga and the Sam, those people were spirits, walikuwa tu wamekuja at least wa hijack Stacy, na we thank God that the spirits zilirudi mahali zinafaa. Sisi ni human beings, we need to stay and live in peace, not in pieces. So hizo spirits zilirudi mahali zilikuwa in Jesus name. Let me just rush and see the other one because sina time ya kwenda kubadilisha. So it's work after work. Eh? No matter how the body feels, whether it's weak or strong, with or without problems, life must continue. Si ni sawa? So we shall meet. Thank you so much.